Tulipoingia hapa tulipokelewa na mtu aliyetambulisha kama meneja au ni mkurugenzi wa mgodi huu. Akanieleza mambo yafuatayo na naomba ninukuu mbele yenu. Kwanza aliniambia kwamba uelewa wa sheria ya madini ni mdogo hapa. Watu hawa hawaielewi hiyo sheria vizuri. Natoa maelekezo hapa kwa afisa madini wetu wa mkoa. Panga siku uje utoe semina hapa kwa ajili ya wachimbaji hawa wadogo waelewe sheria zetu za madini, kanuni zetu na taratibu ili waendane nayo tuweze kufanikiwa na kufanya uchimbaji wenye tija. Hilo nimelipokea na nimelitolea maelezo. La pili, alieleza kwamba kuna changamoto ya kupata haya magogo. Namshukuru mkurugenzi amelitolea maelezo, na pia mimi pia kama mwana mazingira, maana pia mimi ni mwana mazingira, najua kwamba kuna haja ya kuchukua tahadhari tusije tukakata magogo tukaharibu misitu. Lakini kwa sababu ya uchanga wetu, magogo yataendelea kutoka kwa utaratibu utakaoratibiwa na halmashauri kupitia taasisi yake ya ardhi na maliasili. Lakini huko tuendako, tutakapozidi kukomaa, tutatakiwa tutumie vyuma. Hatutumii tena magogo ambayo kila baada ya miaka 5 yanaweza unabadilisha. Tunaenda kwenye teknolojia ya kutumia vyuma. Na hapa Tanzania sisi tunaendelea pia kusimamia uchimbaji wa madini ya chuma. Yuko siku chuma itakuwa bei rahisi hata kuliko haya magogo. Unaenda tu unachukua machuma yako unawekeza hapo chini. Lakini pia alinieleza hii changamoto ya uzalishaji kwamba ni mdogo hapa, na imesemwa na wasemaji mbalimbali hapa. Udogo wenyewe unatokana na shida ya mitaji na kutokuelewa na kuwa na ujuzi sahihi wa uchimbaji. Hili swala ndio tunalifanyia kazi sisi kama wizara. Tunaendelea kutafuta namna bora ya kuwezesha wachimbaji wadogo kupitia kutoa elimu, kupitia kutafuta mitaji na kupitia kutafuta wawekezaji. Ndio maana nilifika hapa niweze kujua kwamba ni changamoto zipi ambazo tunaweza tukazisaidia kwa muda mfupi na zipi zinaweza zikafanyiwa kazi kwa muda mrefu. Hili la wawekezaji, kwa sababu nimeambiwa kwamba hata taarifa za kijiolojia kujua wingi wa madini katika eneo hili hamzijui, ninalitolea pia maelekezo hapa kwamba nitoe wito wenzetu wa taasisi ya GST kama alivyoomba mbunge, nitakwenda mimi mwenyewe na natoa maelekezo hapa pia kwamba waje hapa wawajulishe kwamba kuna nini hapa. Kama hawajawahi kufanya utafiti katika eneo hili, sasa natoa maelekezo waje wafanye utafiti wa awali, baseline survey, wawaambie wananchi kwamba kuna madini hapa au hamna. Na huko mbele ya safari tutaomba na STAMICO nao waje watusaidie kufanya ule utafiti wa kina, sasa unaitwa deep exploration. Lakini kwanza tunaenda hatua moja baada ya nyingine.
Si rahisi sana kwamba mchimbaji mdogo huyu atapenda kubaki kwenye hali hii ya unyonge. Mchimbaji mdogo anatakiwa kusaidiwa, apande naye awe mchimbaji wa kati na awe mchimbaji mkubwa kabisa kabisa. Lakini leo ukisikiliza historia ya wachimbaji wengi hapa waliokuwa unawasikiliza, wengi wao wamekaa zaidi ya miaka 20, 25 mpaka 30. Bado mtu anayazama kwenye shimo, anatoka patupu, anaishi kwa matumaini. Kweli si kweli jamani? Wanaishi kwa matumaini, hawajui kesho yao. Na kwa sababu ilani imeeleza na serikali imepokea na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais ya awamu ya 6, amesema atahakikisha wananchi wanapata maendeleo yao. Mimi niombe kama mwakilishi wa wananchi hawa ambao wanaishi kwa matumaini ambao kesho hawaijui. Tumesikiliza baadhi ya tuhuma hapa. Mimi niombe sana ndugu zangu, sisi wote wedha ni huko juu, kwa maana umeshaona una nafuu na mtaji, huyo ambaye hana, wote mko kwenye chungu kimoja. Hakuna tofauti ya nyama iliyoko juu na nyama ambayo imeanza kuungua chini. Hata ya juu itachemka. Kwa hiyo usije ukajiona umeshakaa juu hapa, umepata mtaji kidogo, ukaona hawa si chochote. Mimi ndio hoja yangu. Sijaja hapa kumlaumu yoyote. Wote nyinyi ni wananchi wangu. Niwaombe sana, mliokuwa mnaombwa, shirikianeni na hawa wa chini nao tuwanyanyue. Na leo hawa wakifanikiwa wakashukuru kwenye familia zao, hao watakuombea wewe mema, utaishi vizuri. Niwaombe sana sana wachimbaji, tuwe wamoja. Serikali ambayo mimi naijua ina nia njema na wote.
Ndio maana hapo umeona afisa madini kwenye yale ambayo ilikuwa ni mambo yanamhusu mchimbaji ambaye ni wa juu kidogo, ameeleza namna wanamsaidia. Kuna maeneo ambayo yanamhusu mchimbaji mdogo ambaye bado anahangaika kule, nao wanaonyesha namna ya kumsaidia. Kwenye hili Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nimpongeze sana Chone. Unafanya kazi nzuri sana katika wilaya. Unatusaidia sana kwenye changamoto. Najua changamoto ni nyingi, lakini kwenye hili nitakuwa stendi haki. Lazima utazame baadhi ya maafisa walioko ndani ya eneo lako la ofisi ya madini. Wengine unawapa maelekezo, wanachelewa kuyatekeleza. Na kwenye hali ya madini, kwa sababu linahitaji fedha na maslahi, ukichelewa kufanya hatua unatengeneza bomu. Niombe sana spidi iongezeke katika kutatua changamoto za wachimbaji wadogo, kwa sababu usipochukua hatua mapema jambo linakuwa kubwa. Likiwa kubwa inakuwa mgogoro, ndio unaanza kumsumbua DC. Sasa niletee polisi, si niletee nani? Haina maana hiyo. Niombe sana Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nimuombe sana afisa madini wetu mkazi aweze kuchukua hatua mbalimbali, ikiwemo kuwaomba walioko chini yake. Sasa kama yule mama alikuwa anaeleza hapa, mama Tatu anaeleza namna ambavyo ulitoa maelekezo document gani apewe, wewe umekuja kushangaa siku ya mwisho hajapewa bado. Sasa ukiangalia haina sababu yoyote, yani mpaka uwepo wewe ndio wachukue hatua. Nadhani dalili unaziona kwamba kuna namna fulani, kuna baadhi ya mambo hayakai vizuri. Sijaja kumtuhumu mtu, lakini nimekuja kutoa ushauri.